Ukamwita jina lolote lile zuri kweli kweli ambalo linaweza likakupa furaha kwa ule mtu ambaye unampenda. Karibu sana kwenye darasa la upendo kwa siku ya leo, lakini burudani ya kwanza kuisikiliza ilikuwa ni ya kwake, anaitwa Zeben, yuko na Mario, nyimbo inaitwa Baby. You know, kama inawezekana ukawa na mtu unamwita baby baby, inawezekana mtu ukawa unamwita, sijajua wewe ni jina gani zuri ambalo umempatia yule mtu ambaye unampenda. Mimi niwaambie nimempa nani? Nakuja kuambia baadaye. Ni mwendelezo wa kile ambacho unahisi kitakuwa na faraja sana kwenye moyo wako, lakini pia ni mwendelezo wa kile kitu ambacho yawezekana umepitia changamoto mbalimbali kwenye swala zima la mahusiano, unataka ufahamu mambo yote ambayo yako sawa. Lakini leo nina mgeni hapa ndani, siko peke yangu, niko na mgeni ambaye unajua kwenye mahusiano kuna watu muhimu sana ambao wanakuwa wanajenga mahusiano. Hawa watu ni wachache sana. Ningezungumzia hivi, kuna psychologisti, kuna watumishi na watu mbalimbali ambao wanadili na haya mambo. Nikasema sio mbaya leo niweze kuzungumza pia na moja ya watu muhimu sana, lakini lengo halisi ni kuyafikisha yale ambayo uliniahidi kwamba nikiyafikisha kwake mambo yanakuwa mazuri sana. Nikukumbushe mapenzi, mahusiano, uhusiano lazima unyooke, lazima upitie changamoto. Kuna zile changamoto ambazo wengi wengi wao tunaweza tukazitatua, lakini kuna zile changamoto lazima upite kwa watu ndio wakwambie bana, kuna moja mbili tatu. Basi leo lazima tunaweza tukazitatua pamoja, lakini mimi ni barozi wako wa kuweka yale mambo ambayo umenituma. Ilikuwa ni wiki nzima, nikasema leo ndaenda kuzungumza na mtu muhimu sana. Nikukumbushe kitu kimoja. Kuna wakati natumiwa message ya kwanza, ambayo ilikuwa ni kuingia kwangu leo, ilikuwa inahusu masuala ya mahusiano na ilisema hivi, kuna umri ambao utafika, ndugu zangu akina dada, mtaelewa mwanaume bila pesa inawezekana. Mnaelewa eh? Hii ni kauli ambayo naizungumza leo na nafungua kipindi kwamba kuna umri wenu ambao utafika utazungumza mwenyewe, kumbe mwanaume bila pesa inawezekana eh? Mimi sio mwongeaji sana. Karibu sana.
Asante sana.
Wakufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mtumishi Sam.
Mtumishi Sam. Karibu sana EFM.
Naam. Shukrani, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefika salama pia. Ni jambo la heri.
Ya, okay. Mtumishi Sam, mimi na mambo mengi ya kuzungumza na wewe.
Naam.
Na moja ya jambo kubwa sana ambalo nataka niongee na wewe ni kuhusiana na swala zima la ndoa. Umeelewa eh?
Ndio.
Watu ambapo wanaanza kwenye mahusiano wanakuwa ni watu ambao yani safi kabisa. Yani mtu anafikiria yani sherehe, lakini ajiandai kwenye ndoa kuna kumbana na vitu gani? Yani anakuwa ajiandai ndani ya ndoa. Hebu tuanzie hili kwenye ndoa. Watu wengi wana changamoto sana kwenye ndoa zao. Tuanzie hapa, matarajio ambao walikuwa wanatarajia na vile ambavyo wanavikuta ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Na wanakuambia kwamba kuna watu waliopo kwenye ndoa wanatamani waingie, lakini kuna watu ambao hawapo kwenye ndoa wanatamani waingie kwenye ndoa, lakini kuna watu ambao wako kwenye ndoa wanatamani watoke.
Ndio.
Tuanzie hapa, shida inakuwa wapi?
Unajua shida ni moja. Kwenye Biblia tuliambiwa kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu ambaye tunapaswa kuishi naye kwa akili.
Kwa akili, okay.
Lakini kwa sasa hivi wanawake ndo wanaishi na sisi kwa akili.
Hapo hapo mwanzoni tunaanza kumfuata mwanadada, ulianza kutumia akili, unampelekea zawadi, unaongea naye, mnapiga naye story.
Ndio.
Hizo ndio akili ambazo anazungumzia mtumishi. Unaweza ukamtumia zawadi, ukaongea naye maneno matamu, ukaomba ushauri kwake, na mwisho wa siku ukampata.
Ndio.
Lakini unapoingia naye ndani, ile akili inatoweka.
Ndio.
Tuendelee hapo.
Yaani unajua sasa hivi wanaishi na sisi kwa akili sana. Mpaka wametupa majina mengi sana.
Okay.
Tulianza na katika wazazi wetu walianza na mme, baby, Hani, sasa hivi tunaitwa bobo, bebe, yani kilichobaki tuitwe bubu. Ili wafike katika lengo lao.
Lengo lao, okay.
Lakini wanatuita majina haya kwa sababu 90% ya wanaume wengi hawajui ni nini maana ya ndoa.
Hawaelewi kabisa nini maana ya ndoa.
Ndoa, kwa sababu mwanamke ni mtu anayependa care, anapenda mtu anayemjali.
Okay. Okay.
Mwanamke ni mtu ambaye, unajua mwanamke ana uwezo wa kuishi na mtu zaidi ya almost hata miaka 5 akiwa anatafuta mtu sahihi kwake.
Miaka 5, okay. Wow, yani yuko na mtu huyu lakini bado anatafuta mtu sahihi.
Kwa sababu akiona kama hauko sawa kwake. Sababu mwanamke wengi wamekariri kwamba wanawake wanapenda pesa.
Okay.
Lakini wanawake wanapenda mtu anayemjali, anayempa muda wake, anayejua.
Anayemjali. Okay.
Unajua mwanamke ni kama mtoto.
Kama mtoto, okay.
Kila wakati ukiwa umemweka bize kuhusu wewe, yeye kila wakati anajisikia faraja sana kuliko kitu chochote kile.
Hebu nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Unazungumzia kwamba asilimia kubwa ya wanawake wengi sana wanahitaji wanaume wale ambao wanatoa muda.
Naam.
Yaani huu muda ambao unazungumzia wewe ni muda wa kuwa naye muda wote bila kwenda kazini, au ni muda gani ambao unazungumzia wewe?
Unaweza kaa kazini, lakini unajua kwamba huu ni muda wa chakula.
Wa chakula, okay.
Unamuuliza mkeo, vipi hali yako, umekula?
Umekula, okay.
Yaani anafarijika kusikia kitendo kama kile. Vipi sasa hivi uko wapi?
Ah, uko wapi?
Mimi niko kazini. Basi haina shida, nikitoka nitakupitia.
Yeah. Ai.
Yaani umpe muda wako.
Kwa unataka kuniambia kwamba zile chatting zinaleta ukaribu sana, kumjulia hali unafanya nini, ndio muda ambao unazungumzia huo.
Yeah. Ndio. Ndio, hata kama uko busy kiasi gani, lakini mwanamke ana nafasi yake.
Ana nafasi yake.
Wanaume wengi sasa hivi wanachokiangalia, akitoka kazini, yeye ni busy na simu ama kuangalia mambo yake. Kwa hiyo unakuta mwanamke naye anakuwa busy apate labda ingie TikTok kwa ajili ya kujiliwaza.
Okay, hapo ndo tunarudi kwamba unataka uniambie kwamba kuna baadhi ya wanawake simu zao zinawapa faraja kuliko wapenzi wao.
Unajua ni kweli sasa hivi simu sasa hivi pia imekuwa ni faraja kubwa kuliko mahusiano yaliyopo.
Iko hivyo. Mahusiano halisi.
Yeah.
Wow, shida inakuwa nini?
Shida inakuwa ni kwamba wengi hawa, yaani unajua watu wakishaingia katika ndoa, kinachosababisha wanaume wengine wanasema kwamba wanawake wanaongea sana,
Wanaongea sana, yeah.
wanakuwa ni wakorofi sana. Mtu kuambia kitu sagi leo, mwanamke akikupenda anakuwa kero kwako.
Ndio. Anakuwa kero. Hapo hapo. Hey, sijajua hilo na leo ndo najifunza na wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi. Kuna watu wengi wanalalamika, mke wangu mimi anaongea sana.
No.
Mke wangu mimi yani kutwa nzima yeye kelele kelele kelele. Mke wangu mimi kuna 1 2 3. Hii kumbe ni kwa sababu ya upendo.
Upendo. Mwanamke, ukitaka kujua dalili za mwanamke ambaye anakupenda, ni cha kwanza atakuwa mwongeaji sana kwako.
Yeah. Anakuwa mwongeaji sana.
Alafu cha pili anakuwa mkali sana kwako.
Anakuwa mkali sana kwao.
Yaani anakuwa ni mtu ambaye hashuki kuhusu wewe.
Okay.
Yaani akifika lazima tu nianze kuongea kukupata.
Ah, okay.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini sasa hii kwa wanaume wengine wanaona kama ni kero na kelele.
Ni kero, okay.
Unaona, mwanamke kama hakupendi hawezi kukufuatilia.
Okay.
Yaani kama hana muda na wewe hawezi kukufuatilia hata siku moja.
Ah, okay.
Na huwezi kusikia hizo kelele.
Okay, nirudi hapo hapo kwako kabla hujaenda mbali zaidi.
Naam.
Umesema mwanamke akikupenda anakuwa kero.
Yeah.
Zikiisha hizo kelele inakuwaje?
Yaani ukiona kelele zile zimeisha, hakufuatilii wala nini, ujue basi kuna mtu anakusaidia.
Zimeisha kabisa. Anakusaidia.
Yeah.
Okay. Kwa lazima kuna muda pia muongee. Na mimi nirudi kwako.
Naam.
Kuna watu wengi wanalalamika kwamba hawasikilizwi ndani ya ndoa. Yaani au kwenye mahusiano unakuta ile unaongea na mwanaume wako dakika 2 tu amesikiliza amekimbia huko. Yaani asikilizi kile ambacho unazungumza. Hii inakuwaje?
Unajua iko hivi. Ndio maana mwanzo nilisema mwanamke ukimpa muda naye anakupa muda.
Anakupa muda, okay?
Lakini mwanamke usipompa muda hawezi kukupa muda. Kwa sababu mwanamke ana utofauti na kipofu. Mwanamke ana shukurani kwa mwanaume kwa wakati kama endapo mwanamke ukiweka kwamba unafika saa 1 nyumbani, Pata dharura ukafika saa 4, ni kwamba naona leo umebana, naona leo ulipita kwenye mambo yako.
Sana.
Ukiwahi unasikia naona leo umeachiwa mapema, umewahi kuja. Kwa umeona uje tu kwangu kwa sababu umeshaachiwa muda.
Okay. Yeah.
Yaani mwanamke ni mtu ambaye kwanza hashukuru kwa ule wakati uliofika.
Wakati uliofika. Na ukirudi saa 9 usiku?
Ukirudi saa nilijua tu lazima leo utakuja muda huu. Ukiwahi pia utasikia
Hebu nirudi kwako kwenye muda.
Ndio. Ndio.
Watu wengi message nilizopokea wanalalamika wapenzi wao wanarudi usiku sana.
Ndio.
Na inawezekana kuna baadhi akirudi amelewa, akirudi pia yani hawezi yani yeye ni kulala tu, hawezi yani kuongea naye hata kidogo. Na kuna wengine wamelalamika kwamba sasa hivi imekuwa mazoea yamezidi sana kwenye mahusiano. Yani unakuta faraja anaipata kwa jirani, kwa rafiki, lakini sio kwa mume ndani. Akirudi nyumbani kama kituo cha polisi. Hii unaiwekaje na yale ambayo
Ndio maana muda ule nilisema kwamba kuna watu wanaingia katika mahusiano kwa kuangalia sura, na kuna watu wengine wanaingia katika mahusiano kwa kuangalia tabia ama kitu ambacho alichonacho mtu.
Okay. Tabia.
Ndio maana kuna msemo mmoja, kuna siku niliwahi kuongea nikasema kwamba si wadada wote wanaotembea na wababa ni kwamba wanahisia nao, ila ni njaa na ni njaa na kukosa nidhamu kwa wazazi wao.
Okay.
Kwa hiyo mtu unapoingia katika mahusiano, cha kwanza, unajua wenzetu wanatuzidi kitu kimoja.
Okay. Yeah.
Hawezi kuingia katika mahusiano bila kuangalia huyu mtu yukoje.
Yukoje?
Je, tunaendana ama tuendani? Lakini siku hizi mtu mnakutana naye kwenye daladala, akishachukua namba basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapo kwamba unapoanza nimenukuu kitu kimoja msikilizaji, toa muda kwa yule mtu ambaye unahisi ni sahihi, mbali na muda alafu pia natakiwa umchunguze kwanza. Yaani sio leo kesho tayari uko naye, maisha yanaendelea. Swala lingine tena, mahusiano ni maisha jamani. Yaani unaenda kuwa na nakwambia kwamba penye mafanikio yoyote nyuma kuna mwanamke mpambanaji.
Ndio.
Lakini yule ambaye anapambana inatakiwa, kuna siku mimi nilikuwepo na rafiki yangu akaniambia vitu vya muhimu inatakiwa umfanyie mpenzi wako mara moja moja.
Ndio. Ndio.
Na ilikuwa ni siku ya Valentine. Alimfanyia kitu mpenzi wake, kaenda pale kampelekea watoto, ushanielewa, kampa zawadi, katoka naye, na akaniambia mara moja moja ni kitu kikubwa sana hicho ukifanya.
Ndio.
Na kweli mke wake alikuwa na yani alipenda, umeelewa?
Ndio.
Na akaniambia huwa anamtoa out, ushanielewa, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tunataka nirudi sasa kwenye pointi yako. Kumbe kuna wakati na inatakiwa we mwenyewe ufanye kitu kwa akili ili maisha ya mahusiano yawe yamenyoka.
Sawa.
Na kuna wakati pia unaweza ukakurupuka jambo, ndugu yangu mwanadada, ukaja kujuta baadaye.
Yaani wengi hawajipi muda katika mahusiano yao wanaotaka kuanzisha.
Okay.
Yaani mtu amekutana naye mtandaoni, hapo kwa hapo. Wanaume wengi siku hizi unasikia akikutana na mtu wiki tu unasikia kwa anahitaji kukuoa. Kwa kuwa siku hizi wengi wanahitaji kuolewa, wanahitaji ndoa, wanakimbilia kwenye ndoa.
Wanahitaji ndoa. Kwa hiyo wanakimbilia kwenye ndoa.
Ndio maana mama zetu wamezeeka kwenye ndoa, lakini watoto wa mwaka huu, yani mtu kazaliwa 2023 alafu akamwambia mimi nachukia mahusiano.
Hivi kesi nyingi ambazo nimekutana nazo, kuna baadhi ya wanawake wanasema haunijali. Haunijali.
Ndio.
Hivi kujali huku ni kupi? Hebu mwanamke akijaliwa yani vipi? Hebu nitajie vitu vitano ambavyo vitaonyesha wewe unamjali gentleman.
Yeah, kumjali mwanamke cha kwanza ni kumpa muda.
Cha kwanza kumpa muda. La kwanza hilo, la pili
Cha pili, kujua ni kitu gani mkeo anakipenda.
anapenda, okay?
Na cha tatu, umpe hitaji lake kwa wakati. Umeelewa?
Okay.
Cha nne, umpe thamani yake kama mwanamke.
Thamani yake. Okay. La tano na la mwisho
La tano, mwanamke ni mtu ambaye anapenda vizawadi.
zawadi.
Yani kitu.
Sasa hapo kwenye zawadi hapo, hebu nifungulie kidogo watu waelewe, kwa sababu uwezo tumetofautiana.
Ndio. Ndio.
Inawezekana kuna mtu ana zawadi ya milioni, kuna mtu ana zawadi 5,000, lakini mimi mfukoni kwangu nianze mimi na 500 tu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Zawadi gani ambazo inaweza kumgusa yule mtu ambaye unampenda?
Unajua mwanamke ni mtu, ni kiumbe, mwanamke ni mtu ambaye Mungu amempa kitu cha kutamani, alafu akikipokea ile tamaa inakuwa inatoweka.
Inatoweka.
Kwa mwanamke chochote kile utakachompa huwa anakithamini kuliko kitu chochote kile.
Okay. Aha.
Mwanamke hata akiwa ni mkeo, umetoka safarini hauna hata pesa, lakini ukakumbuka kubeba hata pipi tu, ukampeleka kwamba mke wangu hapa nimekuletea, ana enjoy kuliko kitu chochote kile.
Na nukuu message ambayo alitumiwa ndugu yangu na mpenzi wake, akasema sawa baby, maisha hajanyoka, ila hata kununulia kitu cha buku tu.
Ndio.
Amka mme wangu, bado nakupenda, kidogo kitanilinda na ndadumu na wewe, ndashukuru sana. Hii ni message.
Ya, kwa mwanamke chochote kile ukimpa, hata pipi ni shilingi 200, ukimpa mwanamke huwa anapokea vizuri kuliko kitu chochote kile.
Okay. Yeah, utajuaje mwanamke amekupenda na yuko tayari kwa lolote juu yako? Kuna watu wako na wanawake wajui kama wanapendwa. Yani mwanamke sasa hapa ndo akashapenda, yani haelewi, haambiwi chochote, yuko tayari kwa lolote.
Yani mwanamke akiwa tayari kwa lolote, ujue kwanza, cha kwanza, unajua mwanamke akikupenda hadi siri za maisha za familia yao anakuambia, anakuwa anakupigia stories zote, unajua jirani yangu yule ampendi sana mamangu.
Okay. Anakwambia Okay.
Yani mwanamke akikupenda, cha kwanza hamna cha kwake ambacho anaweza kakitunza ndani yake.
Okay.
Cha pili, mwanamke akikupenda anakuwa mkali kwako, yani anakuwa na wivu. Na unajua mwanamke akikupenda afu useme kwamba hana wivu na wewe, huyo mwanamke hakupendi.
Okay.
Yani mwanamke aseme mimi nakupenda, alafu asiumie kuhusu wewe. Unajua mapenzi ni kuumia. Yani ukiumia kwa ajili ya kitu, ina maana huyu ni mmoja wapo wa upendo mmoja wapo.
Yeah. Moja wapo wa upendo sana.
Yani mfano watu herufi, watu wa, mi maana mi kwenye herufi pia nawapendaga sana kwenye mahusiano. Mfano umekutana na mdada mwenye herufi labda T au H kule,
Okay. Yeah.
ni wana ile staki nataka. Anaweza kaa anakupenda alafu anajifanya kama hakupendi, yani mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje.
Hakupendi tena. Mguu mmoja nje.
Sasa ukaja ukakutana na watu wenye herufi J, wao wanakujega mazima, kwa sababu ni watu wenye kasira fulani, alafu anajifanya yani mtu rafiki yake anaweza kumwambia vipi unampenda fulani?
Wanakuja mazima.
Kama unampenda hivi, lakini yani kama lakini yeye kashazama, ila jichanganye. Ndio utajua kwamba hawa watu ni watu aina gani.
Ajichanganye. Okay.
Kwa mwanamke akikupenda na kwa ni mtu ambaye anakuwa busy na wewe.
Anakuwa busy na wewe muda wote ile pale.
Ndio.
Mengi tumeyazungumza na mengi watu wengi wameyajua, na inawezekana una la kwako tutumie kupitia 0768879809. Na mengi ambayo umeyazungumza yamelenga kwa wale watu ambao walinituma niwakilishe ya kwao, lakini kubwa kuliko ni kwamba usaliti, ili ni jambo ambalo limekuwa gumzo sana, na wengine wananiambia kwamba anafanya kila kitu lakini bado anasalitiwa na mpenzi wake.
Ndio.
Usiri.
Ndio.
Tunapoanza familia na tunapokuwa ndani ya ndoa, maanake tunapanga swala zima la kuishi pamoja, kujenga labda makazi, kulea watoto na vitu kama hivyo vinakuwepo ndani yake, ambapo baba ndio tunaita ile awe sasa kichwa cha familia.
Ndio.
Sasa kuna watu wengi wamekutana na baba ambao sio vichwa vya familia.
Ndio.
Wamekutana ambao wa baba ambao hawajui wajibu wao, umeelewa? Hawajui wafanye nini, wapo tu sasa hivi unakuta mwaka wa 6 hawajafanya maendeleo yoyote, umeelewa?
Ndio.
Mwaka wa 6 hajui hatima yake ya mahusiano.
Ndio.
Unaona, mwaka wa 6 hajui afanye nini. Ndio maana unakuta ndoa fulani unasema mbona yule yuko single yule.
Ndio.
Yule yuko na mahusiano lakini hajapata mtoto. Unaweza ukahisi kwamba kuna shida pale, kumbe shida iko hapo.
Ndio.
Hebu tuanzie hapo kwenye usaliti pamoja na ndoa ambazo hazina malengo. Watu wengi wameangukia hapo.
Unajua, ndio maana muda ule nilisema wenzetu wanatuzidi kitu kimoja, kwamba hawezi kuingia katika mahusiano bila kumfuatilia mtu. Kumfuatilia mtu ni kwanza kuangalia, je, tunaendana kiherufi kwanza.
Sasa mtu ameshaingia na ameshapata mtoto au watoto.
Ndio.
Alikosea.
Ndio.
Sasa anafanya nini na yupo hapo? Kila siku navyozidi kwenda labda nimvumilie na kuta alivyokuta kubwa hili. Nimvumilie na kutana na hili tena.
Unajua kuna mtu siku moja aliniambia, mtumishi, yani mimi nilikuwa ni mpambanaji mkubwa sana.
Okay.
Lakini nilivyopata ndoa tu kila kitu kimeyumba hadi kazi nikafukuzwa.
Okay.
Unaona? Kwa hivi vitu hapa vipo. Ni maana hata tukienda kidogo kwa wenzetu Amerika, Michelle alikuwa na ndoto ya siku moja kuja kuolewa na rais, si ndio?
Vipo, okay. Yeah.
Alafu Obama pia hakuwa na ndoto ya kuwa rais, lakini maombi ya mwanamke yalifanya Obama akawa rais.
Rais, yeah. Rais.
Kwa hiyo watu mnapokuwa katika ndoa na mwanamke, ndio maana muda ule nikasema mwanamke unapompa muda anakuwa anakuombea ili uweze kufanikiwa kuweza kufika malengo yako.
Okay. Kuna karaha fulani pale, labda baba umelala, unastuka unashangaa mwanamke amekuwekea mkono kidogo.
Yeah. Muda mwingine unamkuta mwanamke ambaye anakupenda zaidi, anapiga hadi na magoti anamwombea.
Yeah.
Yaani kuna siku baba mmoja akaniambia, mtumishi, mimi kuna siku nimeamka saa 9 usiku nachungulia hivi simuoni mke wangu.
Okay.
Sasa nageuka hivi nimemwona amepiga magoti, ikabidi nijiegeshe kama nimelala. Akamsikia mkewe akiwa anamuombea.
Okay.
Yaani anakemea machafu yasimpate. Kwa anadai kwamba hadi alilia. Kwa mahusiano yanahitaji umoja, yanahitaji kupeana muda, yanahitaji kumjali mwenzio kwa sababu ya kitu kimoja.
Yeah. Umoja.
Unaweza ingia katika ndoa alafu kila kitu kikaharibika.
Okay. Mimi ni rudi kwako wewe unayenisikiliza, nikwambie kitu kimoja hivi. Na kuacha na hili neno. Acha muda uamue kwamba nani sahihi kwenye maisha yako. Ni jambo zuri sana. Yaani acha muda uamue, kama alivyosema mtumishi hapa kwamba kuna muda mwingine chukua time kumchunguza yule mtu, na hata kama uko kwa mtu kwa sababu ya kitu fulani, hebu fikiria mbele. Kwamba unatakiwa na familia, si ndio hivyo?
Yeah.
Unatakiwa kuwa na watoto, inatakiwa uwe na mtu ambaye anajielewa. Kwa hiyo ni vyema sana ukawa na mtu ambaye anajielewa.
Ndio.
Mtumishi atuongei uongo.
Ndio.
Kuna baadhi ya kina dada wengi wako na fulani kwa sababu amemnunulia smartphone, kwa sababu anamlipia kodi.
Ndio. Sahihi.
Lakini sawa, utalipiwa kodi sana. Hebu angalia maisha yako ya mbele. Ndio maana kuna kauli mbiu ambayo nimeisema sasa hivi, kuna muda hautaangalia tena hivyo vitu, utaangalia upendo wa kweli.
Ndio.
Na niwape siri. Unajiona wewe labda ukiwa unapenda kwa mtu fulani. So unajiona kale ka upendo fulani ambako unako, nimegundua kitu kwa mtumishi, alafu ukampata mtu anayekupenda. Unakuta kuna mshikaji hata akisema baby vipi, unamwambia da baby afu fulani alinitongoza, unajua. Yaani unamsemelea mtu fulani.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna raha pia kuishi kwenye maisha ya upendo, kwa sababu maisha ya upendo yana furaha, yana amani. Na kama uniamini mimi, mtu ambaye anakupenda kukusaliti, yani usaliti, yani anakuwa analizika na chochote kile.
Yaani ukimwona mwanamke amekusaliti, ujue hajakupenda,
Hajakupenda, kuna kitu fulani yani hakiko sawa.
ambacho hakiko sawa kati yako. Lakini wanawake wanafanya hivi kwa sababu ya kitu kimoja. Wanaume wengi wanaoa kwa tamaa.
Yeah. Na mtumishi, nimekuelewa hapo. Wanaume wengi wanaoa kwa tamaa.
Yeah.
Yeah.
Yaani anamwona mwanamke fulani, anaona kwamba huyu naweza nikamuoa. Akishamweka ndani anamshusha thamani yake. Ile sio vizuri.
Okay. Msikilizaji, muda wetu unakuwa utoshi na mtumishi ana mambo mengi sana ya kuongea. Mimi leo kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaelimisha, ni mtu ambaye anakupa vitu vingi sana, basi unaweza ukachukua haya mawasiliano, andika kwa utaratibu, uweze kumtafuta muda wako ambao unataka akusaidie zaidi. Inawezekana mimi hapa nina mengi, lakini nitakuita tena siku nyingine mtumishi, ila niombe leo wape mawasiliano yako, uwasaidie Watanzania.
Yeah.
Naomba yule mtu ambaye anakutafuta bana, hakikisha unamaliza jambo lake. Mimi nimemaliza leo, walionitumia kwa message nimeyaweka kwako.
Naam.
La mwisho, wakina mama, wakina dada, kuwa na mtoto sio shida.
Kuwa na familia, yani mtoto ni familia, si ndio hivyo?
Yeah. Mtoto ni baraka pia.
Mtoto anaga makosa, yeye ni baraka, anaga makosa. Umeelewa? Na kama mtu atakupenda, atakupenda wewe pamoja na mtoto wako, na mtoto ni malaika, si ndio hivyo?
Na mwanao. No.
Mwenye shida baba yake. Kwa hiyo unapoanzisha safari nyingine, wanawake wanajiamini, mimi na mtoto, anakuwa anaogopa ile.
Yeah.
Mtoto ana shida, mwenye shida ni nani? Babake.
Ukipenda boga penda na ua lake.
Na inawezekana ukampata mtu akakupenda wewe mpaka ukamtafuta mama mkwe umfanyie birthday. Ulimzaje zaje wewe? Hiyo ipo, unajua hiyo.
Hiyo inatokea. Upendo. Upendo ni kitu cha ajabu sana. Mtu
Mtumishi, mimi nataka wakati unaondoka hapa nipe challenge ya maswali mawili tu nikujibu, yani kuhusiana na mimi utakufahamu kitu gani?
yani ambacho nahitaji nifahamu kutoka kwako ama kutokeaje.
Kutoka kwangu mimi. La kwanza.
Kitu cha kwanza ambacho nilitamani kujua kwamba je, uliye naye umempa muda?
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Naam.
No comment kwanza, kwa sababu unaniona muda wote niko radio hapa.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu. Hiyo no comment, siwezi kuweka lolote hapa. Ndio maswali kama haya basi lishia hapo.
Basi.
La mwisho.
La mwisho, kitu ambacho mimi huwa nakipenda sana kwako, kwa sababu huwa nakufuatilia pia.
Yeah.
Huwa unajua furaha mkiwa na mwanamke afu kitu kinawafurahisha mnacheka kwa pamoja, huwa inaleta ladha fulani hivi katika maisha.
Mtumishi, mimi nataka hapa sijakanifunga hapa nikafunguka mambo ambayo hata sio mimi. Jamani nyie mnanisikia kila siku hapa on air. Kwa hiyo mtumishi mjanja mjanja, sija nikafunguka. Mtumishi, mawasiliano yako ni
Ni 0683
0683 33 33 07.
33 33 07.
Rudia tena
0683
0683 3 3 07 mwishoni.
33 3 07.
Rudia tena 0683 33 33 07.
0683 33 33 07. Hiyo mara nyingi WhatsApp sana, ila huwa nimebase sana TikTok na Instagram kuwafundisha watu kwenda live.
Kuna mtu anataka umpigie sasa, kupigie na hii jamani, anaitwa Mtumishi Sam.
No. Kupiga ni hiyo namba.
Nadhani kila alichokizungumza leo kibaki baraka na kibaki pia kinakomboa ndoa yako kwa mambo mawili matatu. Mimi niliyochukua la kwanza ni kwamba watu wengi mnakurupuka kuingia kwenye mahusiano bila kumjua yule mtu ambaye unakuwa naye. Swala la pili ni kwamba kwenye hiyo ndoa uliyokuwa nayo upendo ukiisha, yani kuna muda upendo unaisha kabisa.
Yeah.
Sasa unapoisha wewe hujui kama umeisha, unahisi kwamba ngoja ngoja, kumbe upendo umeisha kabisa.
Ndio.
Swala la tatu, unapoanzisha mahusiano umjue mwanaume unaanzisha mahusiano na nani.
Yeah.
Umeelewa? Ndo ametaja vitu fulani pale. Hivi tunaondoka hapo. Mcheki mengine atazungumza mwenyewe, mtaongea naye, atakuelimisha na atakupa counsel kwa yale mambo ambayo yanakusumbua. 0683 33 33 07.
33 33 07.
Kuna watu walikuwa wameongozana naye hapa ndani, lakini naona wao walikuwa wanatusikilizia tu. Lakini nilipenda uwepo wao hapa ndani, sio mbaya hata nikawasikiliza nao. Sio mbaya. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ni mzima sijui.
Unaitwa nani?
Naitwa Helena Daudi. Helena Daudi.
Helena Daudi. Wow, umesikiliza kilichozungumzwa leo?
Yeah, nimesikia.
Umechukua kitu gani hapo?
Caring.
Yani tukiona care, wewe una care.
Mi na.
Unajua kumbembeleza mtu kama amechukia hivi. Hebu sini ya mwisho ni hii hapa. Fanya mimi ndo nimechukia. Nimechukia sana leo, hebu bembeleza Tony.
Wewe ndio umechukia.
Hebu bembeleza yeye, nimemchukiza sana ndani ya nyumba.
Sasa umechukia nini? Ine
Asa si umeniuzi tu, labda hujapika.
sijapika.
Labda ndo nimerudi nyumbani, ndo hivyo kuna tatizo. Hebu chukua, vaa uhalisia, nataka sasa nione unabembeleza vipi.
Kwa baby, pole kwa kazi.
Asante.
Najua umechoka, lakini ngoja nifanye maarifa kidogo, nipike chakula cha haraka haraka ule, then uoge ukapumzike.
Haya sawa, lakini umeniuzi leo, kuna mambo hayajakaa sawa hapa ndani.
Nitasolve, sitarudia tena.
Vipi, umeandaa nini leo?
Sikupika ila ngoja nikapike chakula cha haraka haraka.
Haya bwana, sawa. Sio mbaya. Sio mbaya, sio mbaya. Ndugu yangu hapo unaitwa nani?
Naitwa Mariam Musa.
Mariam. Wewe umechukua kitu gani leo?
Care.
Kukea.
Yeah.
Na unakea vipi?
Unamkea mtu ambaye unampenda.
Kitu gani ambacho ulipewa zawadi ukasema wow?
Napenda sana chocolate.
Kwa mtu akikupa chocolate basi. Ndugu yangu hapo unapenda kitu gani?
Keki.
Keki.
Yeah.
Ukipiga hesabu kama 3,000, 5,000, yani vitu vya kawaida sana hivi vitu. Chocolate 3,000. Kwa hiyo kumbe vitu vidogo vidogo vinaugusa moyo wa mwanamke.
Wanawake wanapenda kitu, ndio maana muda ule nikamwambia ukimpata kitu cha shilingi 200 umemaliza.
Kabisa.
Sasa sema huyu umempoteza sababu hawa ni herufi H. Hawajuagi kukea.
Yani ndio ile
Wanaongea kibabe babe kisheria. Si unajua watu wenye herufi H ni watu ambao wako kiuongozi kidogo afadhali.
Ila ndugu yangu hapa ndio ipe tena. Mimi nakuaga na burudani ya Jovel kutoka pale Kenya, naitwa na hapa. Mimi nikipata nafasi na hapa siwezi kuikosea kwa sababu naamini katika nafasi kuna mambo mengi sana. Nikukumbushe kitu kimoja, kuna time inatakiwa tuwapate watu sahihi sana ili kujenga kile ambacho kinaendelea. Mimi na hapa.